Kwa masikitiko makubwa nawajulisha kuwa leo tarehe 17 Machi mwaka huu 2021 majira ya saa 12 jioni tumempoteza kiongozi wetu shupavu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ambaye amefariki kwa maradhi ya moyo katika hospitali ya Mzena jijini Dar es Salaam.
Tarehe 17 mwaka 2021 ilikuwa ni simanzi kubwa kwa taifa la Tanzania kuondokewa na Rais Dr. John Pombe Magufuli. Haikuwa rahisi kukubali, kwani ilikuwa ni ghafla sana. Watanzania wengi hasa wale wanyonge waliona mshumaa uliokuwa ukiangaza katika msitu mkubwa kuzimika ghafla. Kulisikika vilio tu,
Niache bado, niache nikamwangalie.
Tutampata wapi mtu kama huyo? Lakini nisikufuru Mungu. Mungu umpokee baba yetu.
Tukafanya, tulikuwa tujui kukaanga mandazi, baba katuelimisha. Baba, baba, baba wa sisi, baba apokelewe salama. Baba, dhambi zote nazibeba. Mungu msaidie.
si wa baba, si wa mama, watoto kwa wazee, hata makamanda wakubwa, nyuso zao zilishindwa kustahimili na kuonekana zikibubujisha machozi. Uzalendo wake na nidhamu ya kazi katika taifa hili ndio sababu kubwa iliyomfanya kupendwa na wengi. Hayati Magufuli hakumfumbia macho kiongozi yoyote aliyekosea. Alitoka hadharani na kuwajibisha bila huruma. Ukali wake katika kazi ulichangia kwa kiasi kikubwa kuleta nidhamu ya kazi. Sasa nakuletea baadhi ya matukio.
Wakati anaugua, sisi tulishirikishwa kama vyombo vya ulinzi na usalama, tujue hali ya Mheshimiwa Rais inakwendaje, na wakati wote tulikuwa tunaenda kumwona asubuhi, jioni. Kwa hiyo tulikuwa na nafasi yetu na sisi kama wakuu wa vyombo, na mimi nikiwa kama mwenyekiti wao wakuu wa vyombo, definitely lazima tunashauriana tunafanyeje. Baadaye tukampeleka Mzena. Mzena pale kidogo kulikuwa na utulivu. Si watu wengi wanaweza kaingia kule, wachache wanaweza kaingia, lakini hata hivyo tukalimit ya watu ili awe na nafasi ya kupumzika vizuri. Kwa hiyo matibabu yakahamia pale na madaktari wote walipelekwa pale kumwangalia wakati wote. Siku moja kabla ya kifo chake hali ilibadilika kidogo, na yeye alijitambua kwamba hali imebadilika, na nadhani alijua Mwenyezi Mungu alimuongoza kwamba hatapona. Alichosema, nirudisheni nyumbani, nikafie nyumbani. Tukasema, Mheshimiwa, hapana, hapa uko kwenye mikono salama, madaktari wapo, waendelee kukutibu. Niseme jambo ambalo labda alikuwahi kusema huko nyuma. Sasa nilikuwepo pale, aliniita CDF njoo, akaniambia siwezi kupona, waamuru hao madaktari wanirudishe nyumbani. Nikamwambia Mheshimiwa, sina mamlaka hayo. Akasema, yani CDF unashindwa kuamuru madaktari wanirudishe nyumbani? Nikamwambia swala la afya sio la CDF. Mheshimiwa, naomba ubaki utulie, madaktari watatuambia. Siku hiyo hiyo baada alipoona kwamba nimekuwa na msimamo huo, Akaniambia, niitieni paroko wangu, paroko wa Oysterbay au St. Peters, alikuwa anaitwa Father Makubi. Lakini akaongeza akasema, namuomba Kadinali Pengo naye aje. Hiyo ni asubuhi sasa, shaka asubuhi. Tukamtafuta Kadinali Pengo, alikuwa kwenye ibada, hakupokea. Akaniuliza, CDF hujampata Pengo? Nikamwambia yuko kwenye ibada Father, baba, atakapotoka atakuja. Nimeshampelekea na dereva kwenda kumchukua. Akanyamaza. Kwa hiyo wakaja wote, Kadinali Pengo na Father Makubi wameongozana. Sasa katika taratibu za Kikatoliki wanamsalia pale ibada na kumpa sakramenti ya upako wa wagonjwa aliyekuwa katika hatari ya kufariki. Kwa hiyo alipomaliza kumsalia akapumzika. Lakini ilipofika saa 8 mchana wakatupigia watu wa hospitali. Akampigia mimi kama mkuu wa majeshi, akampigia DJS na IGP. Hali ya mheshimiwa sio nzuri sana, hebu njoni. Kwa hiyo tukaenda kule tukamkuta ametulia, lakini alikuwa hawezi kuongea tena. Tukaendelea pale tunasubiri, tukaita sasa madaktari wengine. Nakumbuka tulimuita Profesa Marcel, Profesa Janabi alikuwepo muda wote, aliongezea nguvu yule. Wakajaribu kumtreat pale, wakasema ngoja tuangalie. Basi tukaendelea kukaa mpaka jioni. Kufika jioni saa 12:30 hivyo, saa 1 kasoro, akakata roho. Wakuu wa vyombo tuko pale sisi watatu, mimi, IGP na DJS.
Je, familia ilifikiwaje na taarifa hiyo ya kushtua?
Nani wa kumwarifu wa kwanza? Makamu wa rais wakati huo hayupo Dar es Salaam, alikuwa Tanga. Waziri mkuu hakuwa Dar es Salaam, nadhani alikuwa Dodoma au somewhere else. Katibu mkuu kiongozi hakuwepo Dar es Salaam, naye alikuwa Dodoma. Kwa hiyo tuliokuwa Dar es Salaam tulikuwa watatu tu. Tukasema kwa kuwa rais yuko Tanga, hebu tumwambie kwanza waziri mkuu na katibu mkuu kiongozi waje bila kudisclose. Kwa tukamuomba waziri mkuu aje na katibu mkuu kiongozi. Bahati nzuri wakaja mapema. Sasa mimi kama mwenyekiti wa wakuu wa vyombo, I had to disclose, Mheshimiwa Rais ameshatutoka. Kwa hiyo tukaanza kushauriana tunafanyeje, nani anatakiwa atangaze hizi habari kwenye vyombo vya habari, wananchi wajue. Ndio tukaanza kutafuta katiba sasa inasema nini. Sasa mtu pekee anaweza kutangaza kwenye vyombo vya habari ni makamu wa rais. Yeye yuko Tanga, tunamwambiaje? Tunampigia simu au tunamwambiaje? Lakini sasa ikabidi yafanyike mawasiliano mengine kumweleza akiwa Tanga.
Lakini kabla ya kutangaza tukasema familia yake haijui, mke wake yuko hapa Ikulu hajajua, mama yake anaumwa yuko Chato hajaambiwa, hatuwezi kumwambia kwa simu. Nani anaenda kumwambia mama mke wake? Ana convey namna gani ile message? Bahati nzuri tukawapata watu pale, wakaenda kule na mwingine kwenda Chato, tukatafuta charter plane kabla ya kutangaza kwenye vyombo vya habari, wale wawe wameshapata taarifa, wasipate taarifa kupitia vyombo vya habari. Kwa hiyo tukaenda Chato kwa charter plane. Ndio maana unakuta toka saa 12:30 ilikuja kutangazwa saa 5 usiku.
Suala la kumwapisha rais lilichukua muda wa siku 2. Nini kilitokea?
Taski kubwa namna ya kumwapisha rais. Kulikuwa na two thoughts: aapishwe rais baada ya kuzika au aapishwe rais kabla ya kuzika. Nayo ilikuwa kidogo kana kamjadala, lakini logic ikaja kwamba kuna marais wengine watatoka nje ya nchi kuja kumzika mwenzao, watapokelewa na makamu wa rais au na rais? Lazima awepo rais. Ndio maana tukafikia maamuzi kwamba makamu wa rais aapishwe kama rais. Nadhani ndio maana zilipita siku 2. Kikatiba haitakiwi within 24 hours itakiwa awe pronounced rais. Sasa 17, 18 ikapita, 19 ndio alikuja kuapishwa. Kulikuwa na majadiliano hapo, lakini tunashukuru Mungu amelikubali. Lakini namna ya kumwapisha nako kukawa na mjadala, tunamwapishaje? Lakini wengine wakasema isiwe ni ceremony, wengine wakasema iwepo ceremony. Na sasa mimi kama mkuu wa majeshi tu nilichosema ni kwamba paredi lazima iwepo, bendera ya amiri jeshi mkuu lazima ipande kwa gwaride. Lakini kidogo kulikuwa na kamvutano, hapana, tuko kwenye msiba, hakuna paredi na inaweza. Akasema huyo ni amiri jeshi mkuu anayeapishwa, asipoapishwa kwa taratibu hizo za kitaifa, jeshi halitamtambua.
Suala la amiri jeshi mkuu na amirati jeshi mkuu nalo hakuliacha nyuma.
Sisi tuliwaambia jeshini hatuna mwanamke, yaani hatuwa identify as females and males, no. Ndio maana jeshini tuna afisa na askari, hakuna mwanaume na mwanamke. Kwa hiyo hata amiri jeshi neno lile litabaki kuwa amiri jeshi, ni commander in chief. Hiyo amirati ni kiongozi wa dini. Amirati ni kiongozi wa dini. Nchi za kifalme kule zile zinatawaliwa kidini. Wakisema amirati is fine, lakini kwetu sisi hapana. Kauliza na BAKITA, Baraza la Kiswahili Tanzania, mnasemaje amirati maana yake nini? Wakaeleza vizuri, sema basi tuendelee hapo. Na mimi ilibidi niseme pale pale wakati ninatoa hotuba kangu hapa, watu walikuwa na mjadala amirati au si, hapana, ni amiri jeshi mkuu.
Lakini ni vipi wameweza kushirikiana katika kutekeleza majukumu ya kitaifa?
Lakini yeye alipoteuliwa kuwa mgombea wa CCM, Magufuli akamteua Samia Suluhu kuwa mgombea mwenza. Nafasi ya makamu wa rais inaeleweka baada ya rais kuwa Magufuli kuwa rais, na kwa mujibu wa katiba yetu inaonyesha rais ndio mtendaji, sio sawa na nchi zingine. Mwenye mamlaka zaidi ni rais. Makamu wa rais anamsaidia rais, anakuja mtendaji wa serikali, waziri mkuu, si ndio?
Na wengine sasa wanajipanga mawaziri na kadhalika na wakuu wa mikoa. Katika kipindi kile Mheshimiwa Samia akiwa makamu wa rais, tuliendelea kushirikiana vizuri, kwa sababu najua rais yeye ndiye alikuwa amiri jeshi mkuu. Kwa hiyo unakuta mawasiliano mengi, mkuu wa majeshi anawasiliana na amiri jeshi mkuu moja kwa moja. Mara chache sana anawasiliana na makamu wa rais, unless kama kuna hitajio jingine la kiutendaji.